Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu. Okay, nataka niongee na vijana wachache hapa. Nikwambie kwamba kijana mwenzangu au kijana wa aina yote yule, nafasi ulionayo ni nafasi pekee ya kutengeneza maisha yako ama kuharibu maisha yako, kwa sababu ninachojua au ninachosema ni kwamba kesho haitengenezwi na kesho, bali kesho hutengenezwa na leo. Nafanya nini? Natendaje? Naishije? Naenendaje? Kwa sababu ninachojua maisha ni leo, wala maisha sio kesho. Watu wote ambao walitumia vibaya nafasi zao wakasema kwamba nitafanya maamuzi sahihi wakati fulani, unaona mwisho yote waliweza kuwa na wakati mbaya sana. Kwamba nafasi, kama nilivyosema, kwamba nafasi ya ujana ni nafasi pekee ya kuharibu maisha yako ama kutengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Kwenye kitabu cha Zaburi ile 119 kama sikosei, mstari wa 9, kama sio 9 basi 8, anasema jinsi gani kijana atengeneze njia yake. Anasema bali ni kwa kutii akilifuata neno lako. Lakini pia kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi, anasema tangu nikiwa kijana mpaka sasa nimesha kuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula barabarani. Sijawahi ona mtu yote au kijana yote ambaye alimcha Mungu, alimwelekea Mungu, alimpenda Mungu, alitenda matendo mema, aliwafanyia wengine vema, alafu akawa na mwisho aibu. Ila kwa lugha kinyume chake, maana yake ni kwamba, maana yake nimewahi ona vijana tangu nikiwa kijana na sasa nimesha kuwa mzee, nimewahi ona wote ambao hawakutembea kwenye njia sahihi, hawakutembea kwenye njia ya haki, ambao misho hayo ikawa ni misho aibu. Nimewahi ona vijana wanaofanya umalaya, wanaozini, wanaojichua, wanaofanya ushoga, wanaingiliana wao kwa wao. Nimewahi tangu nikiwa kijana na sasa nimekuwa mzee, nimewahi ona vijana wanaofanya mambo kama hayo, ambao mwisho yote walikuwa na mwisho wa aibu. Ila anasema tangu nikiwa kijana na sasa nimesha kuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Nikwambie kijana mwenzangu, ujana ulionao ukusaidie kufanya kitu ambacho kitakusaidia kuwa na uzee wa baraka. Kuwa na uzee wa baraka. Fanya jambo, fanya kitu, ishi maisha ambayo yatafanya utakapofikia wakati fulani uwe na namna, uwe na wakati wa kujifurahia, uwe na wakati wa kujipongeza kwamba namshukuru Mungu aliyenisaidia, aliyeniongoza maisha yangu. Kijana mwenzangu, nikwambie kwamba usijione mjanja kwa wewe kuishi maisha ya kufanya umalaya.